Same tu, na ndio niliambia wasee, nilikuwa naambia wasee, the worst generation inaenda kuwa Kenya ni ya Gen Zs. Gen Zs don't know how to wait for the process. There's something that is called a process. Don't wake up, everybody has a job. Don't wake up in a country where everything runs back to normal. There's always a process. Unaelewa? So huwezi kuwa tu unakaa hivi unaamka tuende tukachome church, mnatokea mnachoma church. Vitu haziendangi hivyo. Kuna bwana. Vitu hazikuangi hivyo. Hatukatai, sawa, you're frustrated. I agree. But things don't move that way. There's a process. Let's follow the right processes. Let's be patient. Ni kama tu vile huwezi toka from 0 bob to 1 million. At say uko na 25 shillings, kesho uko na 3 million 200,000. Doesn't work that way. There's a process. Ni strategy. Na ndio maana such our leaders washajua hivyo, ndio maana hata hawakai shaken. Ndio maana unaona mtu kama Ruto mtapiga hivyo alafu aende aongee tu huko aseme wale vijana wadogo, I support your demonstrations, because anajua that is not the way to get there. You don't get there by throwing stones. And that is why our leaders are very supportive with these shenanigans. Wana support sana hii vulgar. Ndio maana Ruto hakui shaken because ako ataandamana, atarudi kesho, nitawapatia do watulie.
Let's love our country, but propose solutions. Tuko na solutions. Draft it, peleka kwa county assembly, draft it, peleka kwa nini.
Thank you.
Hivyo ndio tunasaidia country. Hata ni vizuri tuko tunasema we proposed this na our government is not.
Government refused.
Mbona?
We proposed a set of solutions.
Si unaona?
Lakini the last solutions to wase wali propose, Ruto must go.
Ruto must go.
The Gen Z blood must be sawa.
Fanya hii ama sijui nini. Open this ama sijui nini. Unaona ni vitisho tu. Na vitu wanapeana ni very impossible. Hawezi kuwa unaambia gava iprovide kila mtu employment by next week. Ati ama kasi hivyo tuta demonstrate. Haijai happen. Na ni vizuri tuangalie pia history.
Kama Europe hakuna.
We are not the first youths kuteseka. Like watu wamekuwa wakiteseka na other countries pia wanapitia the same. Situation yetu is kwa different.
Na hata ukiangalia European countries, you have people living in the streets, you have people having bad nini. So we need to appreciate also our government has been structured, it's trying, not to the core of what we expect. But if you have a better plan or a better solution, approach these leaders. Mwambie mi, by the way, mimi na group yangu, we have like 10 of us, we formed a committee. These are some of the things we have been discussing and we feel itatusaidia. For example, if Nisha, let's start with the employed. As a section, we see how it's going to work. Let's start with the education systems. Let's form schools zitakuwa zina accommodate the CBC. We see how it's going to go. Bit by bit. Hawezi kuja tuambie tu education system is not working, health center is not working, everybody is not working. I hate leaders who talk like that, and that's why hata leaders and people who talk like that. And ndio maana unaona ile time nilikuwa nakwambia watu kama akina Kasmuel hawako wana provide solutions. I've always said that hasa walikuwa wana criticize. Criticizing kila mtu anaweza. Sasa nikikuja kwambia msee toa huyu mjamaa makosa, haizi kosa. Ku criticize ni easy, lakini hakuna msee atakwambia after criticizing what next. Sawa, tumesema Ruto must go, everybody must go. What next?
What next time?
So we have a country where there is no leaders. What do you want? The Gen Zs don't even know what they want. Or we don't even know what we want. Unajua wengi watapinga waseme, we know what we want, but we don't know what we want. We are out here without solutions.
Unajua tuna work with a country yenye iko in debt. Tuna work with a country iko in debt.
So true. Na kitu ingine, hatuko willing ku work. Angalia, nilikuwa naongea na driver mwingine tu juzi. Namwambia, oh, vijana mnafanya nao hapa kazi au makondakta, wanawagaje? Namwambia tukishampatia pesa yake ya usiku kesho hakuji. Anafanya nini? Ameenda amelewa, hajaamka kazi kesho.
Si huyo hana clear set goals.
Same, that is what has been happening. Most of our youths are not even willing to work. Do you have people who are willing to work?
What kind of work?
Thank you. Now that's the problem. Not all of us are going to get to that point where we are billionaires.
Immediately. Or all of us you're working in a good company.
Mm.
Haitatoka tu hivyo ati sisi wote tuna work in a good company. There's always the basis. There's always the start points.
So hiyo basis ndio,
There's always the starting salaries. There's always the challenges. Huh?
hizo ndio watu hawataki.
Ah, hiyo ndio the beauty of life, eh?
Watu wataki hiyo process.
Basi watu wanafaa kufunzwa hivyo basi.
Ah, Gen Z sasa sikizi. Ah, hao majamaa wasikizi. Wanataka tu waende kwa ofisi walipwe, waende sherehe
If the
na wa complain, eh?
disconnect is that bad, kuna uwezekano inaweza kuwa passed on to our next generation.
Oh, timu ina
Ah, definitely. Sahii unajua sahii
Umeuliza nini?
Nimesema if the disconnect is that bad, watu hawataki kazi, kuna uwezekano mkuu the Gen Z generation ita pass on this to the next generation.
Ui, yes. Oh, iko both. Yes or no? Hebu kwanza tusikie Jemo then I'll answer.
okay, mi nilikuwa nasema I feel so kwa sababu what's being imparted to us ni consumer mentality.
Matedi. Thank you.
Sahii the only thing unaweza pata hata Gen Alpha anafanya kwa keja ni kukaa tu na kuwatch.
Thank you.
Hatuna time ya kufikiria. Unajua wale mapero wetu ma Gen X na hata millennials wenye walikuja kupata na computers ni wasee wako wanapatana na system zenye ziko ready. Si tunajua tunapata kitu iko ready, so tunaiconsume tu. Hao walikuwa wanaona like haiko ready, but sasa kuna unajua sasa mind yako ina workingi in such a way that uki understand a problem unafikiria ngani aje tutasolve hii problem. Na hiyo ndo kitu imehappen na kina Ruto na kina nani. Hani wase hawakupata vitu zikuwa ready, hawakupata ati nini AI inaweza kufanyia homework. Walikuwa wanapatana na hiyo homework ikuwa complex, alafu mind yao inafaa figure out ni aje wata solve hizo issues. Na hivyo ndio pia wali develop as characters. So sisi tunapata systems zikiwa ready. Ah, una realize what's the need ya kucram a speech na teleprompter inaweza nipatia. So una feel everything inafaa ikuje lightly, na hivyo ndo pia your mentality ina shift to everything inafaa ikuwe light kwa life. So I think the more we live, the more chances watu watakuwa lazy. I think so.
Same. I had the same idea. Nilikuwa na idea ya, okay, say idea. My answer to that question ingekuwa, I feel like we had parents wenye hawakutupatia the go for it. Walitupatia the stay, I'll bring it. Go for it ni hakuna do. Tuende shamba. Tuende job uone. Bro, ama mzizi, vaa hiyo nini, tunaenda na wewe kwa mechanic. Unaweza taka kujaribu kuendesha gari, chukua key. Kaa hapo kwa steering twende. We had parents wenye ni utagongesha, wacha niendeshe. Utaweza kwenda kwa mechanic, we kaa, wacha mimi niende. Utachelewa shule kesho, wacha nikuamshe nikupeleke. You get? We never got the hardcore parents. Na si pia tutakuwa hivyo kwa watoto wetu. We won't give them the chance to try things. We have a child mwenye labda ako proactive, but hiyo energy yote anaiweka kwa TV, anakuwa amezubaa. Kama juzi I was talking to my young brother, nimemuita kama mara tano, ako tu hivi kwa TV.
Ni kweli amezubaa tu.
Amezubaa. Hata hajisikia kama nimemuita. To the point ya kuna times anakaanga hapo hadi anaweza hata jikojolea.
Eh, yeah.
Amekaa tu kwa TV.
Ina happen, ina happen.
Amejikaza, yani anasikia kwenda choo but sasa hataki kuenda isimpite.
Isimpite.
So ako hata amesahau unaweza pause.
Wa, hiyo ni extreme.
Amesha si extreme.
See the kind of life yenye wanaishi siku hizi.
Ni hao ndio watu wote wako, watoto wengi wako hivyo.
Kila mzee ako hivi.
Si ati ni huyu, hii nimemtumia tu kama case study, but most people wako hivyo.
Wako hivyo eh. It's not a new thing.
Mtu tu amekaa tu hivi amezubaa, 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 hadi amesahau alikuwa anaweza kupoza aende choo kama.
Not a new.
So tumepatia watoto wetu the, kama mimi nakumbukanga kuna msee tulikuwa na yeye form 3, form 2 hapo. Tukashikwa na drug abuse na vitu kaa hizo.
Do you know the father alikuja akaambia mwalimu, akauliza mtoto mbele ya mwalimu, "Wewe unataka kuacha kuvuta bangi?" Tena akasema sitaki. Babake akamwambia sawa, patie ni nini tuende, patie suspension tuende. Asikii kuacha, sasa mbona tunamforce? Si unasoma? Alikam kusoma mwalimu, mbona unamsumbua? Mbona unasumbua huyu kijana?
Na alikuwa na perform.
Alikuwa na perform, but now we don't want you to be doing this at school. Unapeana watoto wengine.
Without discipline utawa kwa system gani?
Hey, discipline inakuja mbele hata hiyo education. Saa babake akaingia kwa Range Rover, amemletea majuice, ma snacks, wakaenda. Sasa mtoto kama huyo, society imembreed, buda ananiteteanga, buda atanipea. Na ndio maana na generation yetu kama sahii ukisikiza most of these politicians wenye ni young wakiongea, hata you get angry because they don't have the context. Lakini ukisikiza mtu kama Ruto, akina Atwoli, akina nani, akina PLO Lumumba, when you listen to them you're always like, yeah, I would want to know more of what you're saying. You get? Because they speak a conditions of wisdom. Mtu aliwork to know everything, aliwork towards the solution, alikuwa part of the solution. Huu ni msi ameongea hadi huko, ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Ni wrong, ana Kenya anasema inaweza kuwa ni uongo, but the idea is there. Unaget? Lakini Gen Z kama jana nimesikiza mama Morara ananibo juu anaongea kile watu wanataka kusikia. Haongei solution.
So they
Anaongea venye ata criticize Ruto. Unaona watu wanapiga makofi. Hadi niko
ni people please.
sawa, tukupe hiyo chance alafu utawakaje solutions. In fact, me to be really honest, nasemanga nikisikiza tu politician anaongelea politician mwingine vibaya, naonanga tu huyo ana solution. Ongea solutions. Mi kama mraia nitakuwa like nataka umse. Na mtu nimeona amemaster hiyo, sikuwa nampenda but nimeona amemaster hiyo nature ni Ruto. Ruto hata ile time ya nini alikuwa anamuongelea kidogo kama 2 minutes, ana speak solutions. Si mnataka mama mboga akue kwa serikali? Si mnataka watu wakuwe na boda boda? Si mnataka kazi? Si mnataka inakuanga what do the people want? What are the solutions to our problem? Na si tunampenda by the way, msinipige na mawe.
Yeah, but that story zako zina summarize everything because unapata our parents wakini wasi wenye waliingia tao mara ya kwanza, hakuna mtu alikuwa tao kuonyesha, so walikuwa wanakuja kupata complex system na they have to find their way hapa kwa tao, so they had to, unajua, out of everything, okay, mi naonanga the best education system ni pata kila kitu ikikuwa disoriented, alafu find the right niche, like arrange hizi vitu.
Disoriented.
Ukipata vitu ziko disorganized, angalia way yenye unaweza organize, because that's really how life is. Iko complex, like life iko composed of everything. Lakini sasa unaona shule kitu imefanya ni shule imenarrow our minds down. Tunadhaningi vitu zinafaa zikuwe zinaletwa directly, but haiwork hivyo. System inafaa ikuwe just complex. Wewe ndio unafaa udecide nataka hii kitu, na unatafuta everything yenye iko inclined to hiyo kitu.
So now, thank you. Yes.
So hii ability ni hii knowledge si kila mtu ako nayo. So kila msee unapatanga anakuja kwa system, amekuja maybe kama sahii maGen Z akikam maybe hata kampo, anasahau the main goal yenye mleta hapo. Okay, kuna everything else, lakini saa anasahau, anakuwa disoriented, anasahau it's normal for society kukua hivyo, but sasa you have to define you, si unaona? So hiyo inakuanga kinda mix up. Alafu venye amesema tu like Gen Z, Gen Alpha, hamna cha todo
Itakuwa one of the worst generation. Worst, worst, worst. Juu wote wanangoja ikue iletwe na wote ni violent.
So tunaweza tarajia hata ita
ni post ego, eh?
Acha niwapatie a good example. Imekuja saa hii. Kitambo wezi, tutumie wezi. Walikuwa wanaibianga wasee na anakuacha. Anakuja anakuambia leta simu, leta simu. Anakupiga piga makofi kiasi, anaenda na simu, wewe unaenda job. Una get? Juu unajua nitakuibia kesho. We ni source of income. Na nikikuumiza hautaenda job, nitaibia nani? Ameangalia solution. Wezi wa saa hii akwambia leta simu, lazima mwambie sina, anakushoot. Unakufa.
Kitambo ache uende kazi, ameshakuua. Ndio maana unaona siku hizi most areas, gang areas, unapata kama wale wasi wanapatikana wamekufa ni wengi, kwa sababu our generation saa hii haina hiyo reasoning ya nikimuua kesho nitaibia nani. Yeye anataka toa, kama hauna, kama uko nayo anakuua tu bado. Si kama wale wa kitambo. Kitambo nilikuwa nasikia hata msee ampiga tu nduru, amenibia, ameenda wapi, ameenda hivi, ajemuumiza mjamaa tu ako fine. Yaani amekuumiza, ameninyonga tu kidogo akachukua simu. Which I feel was, it showed that these people understood it in a different way. Si kama sisi tuko, our generation is very angry. Mpaka tu umekosana mtu kwa club, ana second thought, amesha kustab, amekuua.
Ashakuwa
We're very angry. We want things to be easy. Nothing to be the worst generation.
Hide it in the books.
So hata itakayofuata baada ya hizi mbili ni hivyo
You'll remember me.
Hide it in the books.
hivyo.
Hiyo sasa hiyo ingine, kwa sababu utapata parents hawako oriented. Hiyo generation sasa ita work towards to make things right now.
Superpowers.
So from hiyo the next after Gen Alpha inaweza kuwa very good generation. Kwa sababu the two generations zikiwa mbaya, vitu zitakuwa mbaya, vitu zitakuwa hard, hakutakuwa na jobs, hakutakuwa na nini. So wale ndio make it, utakuwa una pick things up from vitu zimesha burn down.
Okay.
So hiyo ya wao inaweza kuja iko ya one of the, itakuja kukua kama the millennials
Oh,
ama the Gen X. Unajua Gen X, okay, hata si millennials. Wazazi wetu ni
Gen X.
millennials.
Gen X.
Si millennials?
Millennials ni 1990 to 1997.
Oh,
So ni ma Gen X.
1999.
Ma Gen X hao ndio wao walikuwa.
Na mababy boomers.
Gen X hao ndio walikuwa good generation. So tumekuwa na one slightly good kama millennials, then the two bad ones, then a good one. Hivyo itakuwa ni pattern. Kama unapatanga nchi ilikuwa imesimama, mnakuja mnapata nchi iliharibika. Mnaambia unajua hii country ilikuwa na do kitambo. Angalia countries like
Syria.
Iran.
Yeah.
Countries zilikuwa 50 hadi unasema hasa walikuwa donga hivi. But sasa wana kitu. So wenye watazaliwa hiyo generation next, watatry ku pick things up, vitu zirudi poa. That is how you make it.
Ah,
It's generational. It's you guys to focus. It's you guys to try to be different. Open your minds, interact, socialize, usikuwe introvert. Ng'ang'ana, ongea na wasee, pata ideas from different people. Get to know what more can I do out of the normal. Kazi si kutoka home, unaenda shule, unarudi kwa TV, unalala, unaamka, unaenda shule.
robotic life. Eh.
Itakuwa routine na itakustagnate. Amka, kuja, jaribu kutafuta solutions. Hata ukiwa tu kwa nyumba, si lazima uapply hizi solutions. Saa zingine zitafute kuwa tu nazo. You never know when the go sign itatokea. Maybe you're in a red light, then one day it's gonna be a green light. So tafuta tu solutions, si lazima uziapply. Tafuta, ziandike tu place. Unaenda unaangalia shida fulani, unaandika, una draft, unaenda unaangalia resources. Kama for example umekuja ukaangalia food industry iko vibaya. Enda angalia sio unatoa wapi foods, what can I do to empower these people? How can I be getting food from them? Nakuja nauza hapa. What are some of the prices zinahitaji ku undertake? Kama ni msiko kwa muziki, angalia what is the production amount? What songs do people like at the moment? What am I supposed to write towards whatever people are enjoying now? What am I supposed to change when it comes to my performance in terms of me delivering hii muziki nimeandika? Ziandike chini, then start practicing them, practicing them, practicing them. Kiamka zisome, ziangalie, zitakuanga za kumotivate. From there utakuja tu upate umeitwa tu mahali, tuambie shida za muziki Kenya. Na hivyo ndo umepenya. Ama unatembea tu msana anakuambia, hey, habari yako?
Kwa random.
Nilikuwa nauliza nchi unaona iko na shida gani na gani? Unasema vitu mpaka ma leaders huko wanasema, hey, huyu ni kijana tunaweza taka kuongea naye. Na hivyo ndo unapenya.
Mm.
It's all about us being the solution and us being the team that makes it happen.
Ah,
Being part of the solution ni art, msee mtu wangu.
Huh?
Being part of the solution, it's an art. Ku change your mind towards solution oriented ni art.
Hey. Hey.
It's not an easy thing.
Ni art. It's something that is ART.
Not an easy thing because we are inclined to complain a lot. Tunataka vitu zikuwe ready made, tunataka system ziwork na everything ikuwe ready. So
Na vitu haziendangi hivyo.
you understand, upata everything iko in shambles, alafu unafaa form everything from that. Hey, inakuwa a bit tricky.
So
Get yourself a notebook. Always write things that you want and how to get them. You want land, anza kuangalia wanaziuzanga aje, what is the procedure of getting it, how do we do it. You want a business, look at the solutions. Angalia zinafanyangwa aje, wase ufanyanga nini, nini naweza change kwa hii system ya kupata hii kitu. Ni hivyo. That is how you become part of the solution. Other than that, you'll always complain, you'll always complain. But it's a team that is driving GLEs out here.
Yeah, kabisa.
Kuna watu wanaendesha ma KD, K, the next KDs.
Vyumba hatari hatari.
Kuna watu wanaishi in peaceful big houses. Kuna wase money is never a problem. Kuna mse mnaenda naye lunch anakunya mnakula 9400, anauliza, "Bana, tutakula cheap." Utaso ongeza kitu, hamtaki, I don't want anything kama dessert ni nini?
Ongeza kitu, ongeza kitu.
Wadu unashangaa what is happening.
Hey,
Hey. Nakwambia mimi bado nashtuka. Mahali nimetoka leo mchana bado niko kwenye matata.
hey.
Naingia mahali mnaminya, mnaambiwa 10,500 pesa kidogo nani. Msee anasema tu hapo kwa table hata nishalipa. Oh, no, nataka kulipa hiyo. Nishalipa bwana. Haimsumbui, haimsumbui. Alisha clear. Mnakaa mmesumbuka, unasikia ah. Unachukua hiyo nini kuangalia, unasikia ah, hiyo unataka kula, nishalipa boss, nishalipa. Labda uongeze drinks, unataka waiter.
Sasa iko bili ya huyo eh?
Hata si hara asemi. Na hata ukikaa vibaya umechelewa chelewa atalipa. Hataki mkae ni kama mnasumbuka bill.
Hey, yeah.
Bill ifai kumaliza dakika 5 kwa meza. Kila tu hivi unaona msee amefungua hata hakuna hata sijui kuna ngapi. Manze, let's purpose to get there.
Siko na ngapi bana?
Let's purpose to get there. Na hiyo huwezi purpose kama uko na huwezi fika hapo kama uko na consumer mentality. Angalia production, angalia manufacturing. Food chain, acha nikufunze food chain. Food chain inaanzanga huko juu. Haianzangi chini. Inaanza na producer. Inaanza na producer. Then manufacturer, wholesaler, consumer.
Wholesaler, retailer, alafu consumer.
So
Oh, consumer, wholesaler, retailer, consumer.
Yeah.
Kama uko kwa retailer na consumer, retailer profit yake inakuwa 30, 45.
aim to be the producer.
Hii mtu kwa hapo juu. Na hapo juu ndio ufike, kuna hizi chain zote lazima upitie. Lazima uanze retail, uone retail products zinatoka wapi, ujuane na wholesaler, akuonyeshe mahali utaanza wholesale. Ukijuana na wholesaler, unapatana na manufacturer. Manufacturer anakuambia hata nimepata mahali tunaweza shikana, kuna ngapi? Ukikaa una realize kumbe potato ni potato. Kumbe potato ni potato. Unaingia kwa producer margin. Sasa unakuwa industry ni yako na raw product ni yako. There now you can drive a car of your dreams, you can drive, you can live in the house of your dreams. Hapo money is not the problem, power becomes the problem. Sasa hapo ndo unaanza kujifanya naweza taka kuwa mbunge. Sasa business zina run, umesha employ watu. Kama uko na AI, usha install AI.
So that's it for today.
Yeah.
Point block.
Point blank.
Watu wafanye kazi, watu wang'ang'ane. It's either easy to die trying than to die without trying.
Na mtoke kwa consumer mentality.
Ingine moja ni ensure, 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 ensure that you stay around the producers. If you stay around consumers, you become the next consumer. If you stay around people with a mentality of being a producer, out of the three, all of you will become producers because you will challenge each other. It is not about you being with the producers. It is you speaking with people of like minds.
People who understand how to become a producer. It's never about who is a producer, because you'll never talk to a producer. High chances you'll never meet a producer. But if among the three friends, ama the four friends, ama the five friends in your group, you have a person with a producer mentality, high chances you're going to have two or three people coming out of that friendship as producers. Na mjue mmoja akiwa producer, wale wengine watakuwa mbali. Manufacturer, wholesaler.
Point Black.
Oza.
Point Black.